Leo nataka nikwambie kwamba kokote unakonisikiliza, ukiwa na haya mambo, yani hata kama inawezekana mpenzi wako alisema huyu nitaishi naye milele, yani utashangaa ndani ya muda mfupi anakuacha. Na ukijiuliza maswali, hivi kwa nini kaniacha? Inawezekana usipate jibu, lakini kwa sababu ya haya mambo. Cha kwanza, wewe ni mtu mbea, una maneno, ni mwongeaji kama kasuku. Maisha ya mapenzi, ukiwa ni mwongeaji utakuwa ni kero usiku na mchana, na hakuna mpenzi atakaye kuvumilia. Ili upendwe, ili uwe wa thamani, acha maneno. Cha pili, acha kuwa king'ang'anizi na mlazimishaji. Yaani unamlazimisha mpenzi wako, utafikiri sasa wewe ungeweza kujifanyia kile kitu. Inawezekana umemwomba kitu hajakupa, lakini unavyomlazimisha, kama ulikuwa na uwezo wa kujipatia, kwa nini usiende ukatafuta? Umemwomba hela, amesema hana, kwa nini wewe huna hela? Umemwomba kitu, amesema hana, kwa nini unakuwa unalazimisha? Wanawake wengi na wanaume wengi wanaoachwa ni kwa sababu wanalazimisha kupitiliza. Unapokuwa unalazimisha, unakuwa ni kero. Cha tatu, usome alama za nyakati. Kuna wakati kwenye maisha lazima uweze kusoma alama za nyakati, useme yes, huyu mwanaume, huyu mwanamke hana muda na mimi. Anachokifanya hapa, ananichezea, ananitumia, ananiharibia maisha. Nisipokuwa makini hapa naenda kupoteza kila kitu. Kwa hiyo lazima ifikie hatua hiyo point kwenye maisha yako, iwaze, ifikirie na ichukulie hatua. Cha nne, unashangaa matarajio yako umeyapiga kapuni, alafu unamwandama kama kumbikumbi. Na unashangaa unamwandama, lakini hajawahi kukwambia kama anakuhitaji kuoa. Sasa hataki kukuoa, hajaweka wazi, alafu wewe unamshikilia, na asipopiga simu unalia, na hajawahi kukwambia anahitaji kuoa. Sasa unahangaika ya nini? Lakini cha tano, unashangaa una uhitaji kupitiliza. Yaani nafikia hatua wewe umeanza kuwa ni tatizo. Ni kweli unampenda, lakini mbona unapita mipaka? Ukipenda kupitiliza unakuwa ni kero. Hakuna mtu asiyetaka uhuru binafsi. Hakuna mtu asiyetaka awe na muda wa kuenjoy maisha hapa duniani. Ukiwa ni kero, utakuwa unawakera wapenzi wako. Cha sita na cha mwisho, wewe ni mpenda hela kuliko mfuko. Yaani wewe unachuna. Ukiwa ni mchunaji, hakuna mtu atakuvumilia. Bora anza kujirekebisha maisha yako. Usipoacha hivi vitu, utaachwa mchana kweupe. Naitwa Apostle. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.